Soma neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 116 mstari wa 15. Zaburi ya 116 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Amini. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Basi wapendwa, tunaendelea kuwapa pole kwa ajili ya msiba huu wa mama yetu Sara, lakini ndugu yetu John pamoja na familia, tunawapa pole sana kwa ajili ya msiba huu. Na mama yetu alikuwa ni mama wa matumaini kweli kweli, kumtumaini Mungu kila wakati tunapofika mahali hapa kwa ajili ya huduma za kiroho, kuomba pamoja naye. Ni mama mwenye matumaini sana. Wakati mwingine unamuona kwamba anaumwa kweli kweli, lakini tunapofanya huduma na kuimba anakuwa mchangamfu kweli kweli, ana matumaini kweli. Hata tunapomtembelea pale hospitalini bado ana matumaini kweli kweli na maisha ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, katika somo ambalo tumesoma mistari hii michache, ni mistari ambayo inaendelea kutukumbusha juu ya maisha yetu tunapokuwepo katika dunia hii. Mistari hii inaendelea kutukumbusha namna ya kujiweka tayari, namna ya kujiandaa, namna ya kujitakasa na kuendelea kumtumaini Mungu. Kifo kinapotokea kinaleta huzuni kubwa sana mioyoni mwa wanafamilia na wanajamii, kwa sababu ukiangalia kifo kinapotokea kinaondoa nguvu kazi katika familia, katika jamii. Kwa hiyo inakuwa ni huzuni, ni huzuni. Lakini tunaona kwamba kifo cha waaminifu wake Mungu si jambo dogo mbele yake Mungu. Kama Bwana hakufurahia kufa kwa mtu mwovu, basi kinyume chake ni kweli kwamba kufa kwake mtu mwenye haki, ikiwa amemaliza kusudi lake duniani, ni jambo linalompendeza Mungu. Na ndiyo hapo hapa kwenye Zaburi hii anasema kwamba ina thamani machoni pa Bwana mauti ya mcha Mungu wake. Ina thamani kubwa. Wakati mwingine unaona kwamba kitu chochote ambacho kina thamani kinapendwa na watu wote. Kila mtu anapenda kuona kitu chenye thamani. Lakini huwa kitu ambacho hakina thamani ni kitu cha kupuuzwa, na hakuna mtu anayekifurahia kitu ambacho hakina thamani. Lakini uthamani huu wa maisha ya kiroho unaonekana kwa mtu ambaye amemcha Mungu, amempendeza Mungu. Kwa hiyo anapoondoka katika maisha haya mcha Mungu, neno la Mungu linasema ana thamani, ina thamani kubwa machoni pa Mungu kwa mcha Mungu anapoondoka katika maisha haya. Kwake kule mbinguni tunaambiwa kwamba inakuwa ni furaha kubwa anapoingia katika uzima wa milele. Lakini inakuwa ni huzuni kwa mtu ambaye hamchi Mungu anapofika katika uzima wa milele. Kwa Mungu haipendezi, hana thamani, kwa sababu hakuishi yale maisha ambayo akifika katika uzima wa milele atapokelewa na malaika wa mbinguni na kushangilia. Lakini mtu ambaye hana thamani anapokelewa kwenda jehanamu. Na thamani ya mwanadamu inaendelea kuonekana ukiwa hapa duniani. Unapokuwa hapa duniani unatakiwa kuwa karibu na Mungu, kujipatanisha na Mungu kila wakati, kuwa karibu na Mungu, kumtukuza Mungu, kuhakikisha kwamba humkosei Mungu. Maisha yako ni yenye kumpendeza Mungu na maisha yako ni yenye ushuhuda. Lakini unakuta wengine wanaipoteza ile thamani yao katika maisha ya dunia hii. Wanapokuwepo hapa duniani wanaishi kama vile ndio mashetani wenyewe.
Maisha yao hayampendezi Mungu. Hata katika jamii, hata katika familia, wengine wanaishi kwa kutokumpendeza Mungu na wanaleta chukizo ndani ya jamii kwa sababu maisha yao hayana thamani. Wamechafua ule uthamani wao, ule ubinadamu wao umeondoka. Sasa utasikia kwamba watu wengine katika maisha ya dunia hii wameleta changamoto nyingi. Utasikia wengine wakiitwa wafitini, wengine wakiitwa wanafiki, utasikia wengine wakiitwa wazinzi, utasikia wengine wakiitwa walevi, utasikia wengine wakiitwa wachawi, utasikia na majina mengine ambayo hayapendezi katika jamii. Utasikia kuna wezi, anaitwa mwizi. Lakini ukiangalia huyu ni mtu ambaye amebatizwa, ni mtu ambaye huyu ameonekana kwamba katika jamii ni mtu, lakini maisha yake yamegeuka na kuelekea katika maisha yasiyompendeza Mungu. Yale maisha ambayo neno la Mungu linasema kwamba huyu anakuwa hana thamani kwa sababu hajampendeza Mungu katika maisha yake. Na mtu huyu anapoondoka katika maisha haya, kule mbinguni pia hata na Mungu hafurahii, kwa sababu huyu mtu amepotea, amepotea dhambini, anakwenda mahali ambapo sasa ni mahali pa kuteseka, mahali pasipokuwa na faraja, pasipokuwa na faraja yoyote, mahali pa kuteseka, mahali penye moto ambao hauzimiki. Huyu mtu ambaye ameishi kwa kutokuwa na thamani katika dunia hii. Neno la Mungu linatutaka na linatuelekeza kwamba ina thamani kubwa machoni pa Mungu, kwa mcha Mungu anapokufa na kuingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ni muhimu sana kuyaangalia maisha tuliyo nayo, maisha ambayo Mungu ametupa kwa wakati huu, kwamba kila mmoja mahali hapa ana muda na wakati wake na siku yake kuondoka katika maisha haya. Je, unapoondoka katika maisha haya, thamani yako inakuwaje katika maisha ya uzima wa milele? Unakwenda kumpendeza Mungu au unakwenda mahali ambapo ni pachukizo? Tunapaswa kuyatengeneza maisha yetu kumpendeza Mungu. Kama tulivyosema kwamba kumpendeza Mungu ni kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu. Kuna watu hata mlango wa kanisa haujui tangu alipobatizwa. Ibadani kwake yeye tangu alipobatizwa au tangu alipopata kipaimara, ibadani kwake ni mwisho. Au mwingine alipofunga ndoa tu ndio mwisho wa kufika ibadani. Hata msikitini, mlango wa msikiti mwingine haujui. Haujui. Sasa mtu kama huyu ataishi maisha gani katika uzima wa milele? Maisha yake ni katika hukumu, kwa sababu hukujipatanisha na Mungu. Umekuwa na maisha ya kumchukiza Mungu. Na hata katika liturujia yetu hii tuliyoisoma ina kakipengele kanasema kwamba wale waliofanya mema kwa ufufuo wa nini? Wa uzima. Na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa nini? Wa hukumu. Kwa hiyo wapendwa, kuna hukumu, na namna ya kuikimbia hukumu na ghadhabu hii ni kumpendeza Mungu, ili maisha haya yakawe yenye thamani siku yako itakapofika. Na siku yako ikifika, ikiwa maisha haya ni yenye thamani ya kumpendeza Mungu, tutaungana wateule wote pale mbinguni na kumsifu Mungu. Tuikimbie ghadhabu ya Mungu. Majina yale yasiyompendeza Mungu, wachawi, washirikina, wazinzi, tuyaepuke. Maana anasema ikimbieni nini? Ghadhabu ya Mungu. Tuingie katika neema ya Mungu, kumpendeza Mungu. Tuachane na mambo ya dunia hii, mambo yasiyompendeza Mungu. Wengine mpaka wanaogopwa na wanadamu wenzao, kwa sababu utasikia ni mshirikina, anatia mazongo, ana vibwengo, anavifuga. Nimesikia kuna Usafiri unaotumika sasa hivi wa fisi, unaona ni gari kumbe ni fisi. Wenzetu wengine hao wanatumia nini? Mafisi katika kusafiria. Unauliza, wengine wanatumia ungo. Anatumia ungo anasafiria. Lakini hizi ni njia ambazo hazimpendezi nani? Hazimpendezi Mungu. Kwa nini unatumia njia za kishirikina na njia hizi za kutaka kuwadhuru wenzako? Wengine akipita tu watoto wanafichwa. Huyu anatia zongo, mtoto anafichwa. Mwekeni mtoto huko ndani. Wakati mwingine mtu anapiga hodi, watu wanakula, chakula kinafichwa, kwa sababu huyu mtu hashuhudiwi mema, hashuhudiwi vizuri katika jamii. Kwa nini? Tuishi katika maisha yanayompendeza Mungu. Sisi tumechaguliwa, ni wateule wa Mungu. Zile kazi zote za yule mwovu shetani tuzikatae. Kule kwa Wakristo wana kifungu cha wanasema kwamba mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kwako e Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikutumikie, nikutegemee kwa uaminifu hata nitakapofanya nini? Umtegemee Mungu hata utakapokufa. Lakini wengine wanaweka mategemeo yao kwa wanadamu. Biblia inatuambia amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa ni kinga yake. Utamtegemeaje mwanadamu mwenzako ambaye na yeye atasubiri siku ya mwisho kusimama katika hukumu ile ya Mungu? Utamtegemeaje huyu? Atakuteteaje huyu siku ile ya mwisho? Mtetezi wako ni Yesu Kristo. Anasema mtetezi wangu yu nini? Yu hai. Mteteaji wangu yu hai. Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye ambaye atakutetea, yeye ambaye atakuongoza katika njia ya uzima wa milele. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kufanya nini? Na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leta huo mzigo wako uutue. Kama ni hilo fisi, sijui sasa linachinjwa au nalifanya au liachie liende huko msituni. Kwanza ni nyara za serikali. Liachie liende msituni huko. Wewe rudi kwa Kristo. Yesu Kristo akuongoze, akupe vitu vinavyomtukuza Mungu, lakini vile visivyomtukuza Mungu achana navyo. Ni ungo, wape wakina mama wapepetee mchele tule. Sio ungo wa kusafiria unaruka nao usiku. Unaruka na ungo usiku wakati wakina mama wanapata shida ya ungo wa kupepetea maharage, wa kupepetea mchele, wewe unautumia kurukia. Turudi kwa Mungu. Turudi kwa muumba wetu. Neno la Mungu linasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake, ili siku yako ikifika tukaendelee kuwa na thamani machoni pa Mungu. Na Mungu na alibariki neno lake. Amen.